Tunafanya kazi kwa utaratibu huo. Kwa hiyo sisi ni taasisi ambayo tunafanya kazi za jamii ndani ya jamii kupitia wanajamii wenyewe. Ndio mtandao wa Walaghabishi. Unahusika vile vile kwenye masuala ya wanafunzi, utoro, midondoko ya wanafunzi. Tunawajengea uwezo watambue umuhimu wa elimu wananchi, wazazi na watoto wenyewe, na kutokomeza utoro na mimba za utotoni ambazo zinakuwa zipo nyingi mashuleni, lakini kwa sababu jamii inakuwa haijui, haina elimu hiyo, basi sisi kama Walaghabishi tunaingia kule, tunatoa elimu kwa wanafunzi, tunakaa nao, wanaeleza changamoto zao zilizopo. Baada ya pale tunakaa na wazazi nao, tunaelezana, tunajengeana uelewa. Mwisho wa siku nao wanachukua hatua, alafu naona matokeo yanaanza kuwa mazuri. Twaweza ndio ametuwezesha hayo, na ndio maana leo tunaojivunia haya, maana yake nao ni kazi yao hao Twaweza, japokuwa tumefanya sisi, lakini kazi yao. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku hii ndio kazi ya wilaya ya Mbogwe. Yale maendeleo yanayopatikana sio ya Twaweza, sio ya MBODANET, ila ni ya wilaya ya Mbogwe. Mbunge akijinafasi anasema ya kwangu, mkurugenzi ni ya kwake, diwani akijinafasi ni ya kwake, mwenyekiti wa kijiji akijinafasi ni ya kwake, lakini mwisho wa siku ni maendeleo ya nchi ya rais. Kwa hiyo tunakwenda kwa mtaratibu huo.
Kwanza alichokuwa anakieleza Leonard au katibu wa MBODANET ni kama hiyo picha inavyoonyesha kwamba wao au waragibishi kama waragibishi kazi yao kubwa sio kuwatoa wananchi katika shida zao, bali ni kutumia mbinu walizonazo za kiuragibishi kuwachagiza wananchi waweze kugundua au kuona tatizo walionao na nguvu walionayo katika kushirikiana katika kutoka katika lile tatizo, kupata utatuzi na kuondoka. Kwa hiyo picha hii inaonyesha au unaweza kusema inaashiria kwamba uragibishi, kwa maana ya kwamba aliyeko huku chini ndo wananchi au ndo jamii, na huku chini ni kama bonde tuseme, nasema kwamba ndo changamoto walizonazo. Ili watoke huko, mragibishi yuko juu anatumia kamba, sio kuwavuta, bali kufanyaje? Ni mbinu ambazo wananchi watazitumia kujivuta kutoka kwenye shida na kutoka. Kwa hiyo swala la utatuzi kama hayo yote anayesema Leonard, sababu anaposema tulifanya tulifanya tulifanya, ni wananchi kwa kushirikiana na waragibishi wao wamekuwa wakitekeleza, si ndio? Kwa hiyo hiyo very clear, kwa sababu ili zana iweze kueleweka kwamba lengo sio kuwasaidia wananchi, kwa sababu lengo ni wananchi wao wenyewe watumie mbinu mbalimbali katika kushirikiana na kuweza kujiletea maendeleo. Unawajengea wananchi hiyo uelewa kwamba swala la maendeleo ni swala lao binafsi, ni swala lao wenyewe na wanapaswa kuna. Lakini cha pili, ina uragibishi unawasaidia wananchi kujitambua, wanajichunguza na kujitambua ujuzi wao walionao na uwezo wao, kwa sababu unaweza kuona kwamba alieleza Mbigule kwamba kunafanya utafiti shirikishi ambao huo utafiti shirikishi kwa kifupi unaweza kusema ni mchakato wa kuibua maswala au changamoto walizonazo jamii, na baada ya kuibua wanakwenda wanachambua kwamba haya matatizo yamesababishwa na nini au kwa nini yapo, kwa nini hayatekelezeki. Baada ya kuchambua wanakwenda kwenye utekelezaji, kwa maana wanaweka mipango kazi, wanaunda kamati za urakibishi za mitaa, baadaye wanaanza kutekeleza kwa kushirikiana na wananchi, na baada ya hapo wanakuwa wanafuatilia, kufanya tathmini na hatimaye kufikia malengo. Kama tatizo halijatatulika, ina maana wanarudia tena mchakato ule wa kufanya uchambuzi, na katika hizi hatua zote kuna mbinu mbalimbali au kuna zana mbalimbali za kiurakibishi wanatumia ambazo zinawezesha kuweza kuibua au kuchambua au kutekeleza hiyo mikakati ambayo wamejiwekea.
Kazi na utu, tunasonga mbele, tusonga mbele. Wow, kazi na utu, tunasonga mbele, tunasonga mbele, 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 tunasonga mbele. 2025.
Songa mbele.